E bwana, mitandaoni kumeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na vita ambayo inazidi kuendelea na ikiwahusisha majiant kwenye huu mziki wa Bongo Flava, ambao hawa bwana wamekuwa wakiendelea kuongeza ushindani mkubwa sana katika industry kwa namna moja nyingine, na hawa bwana sio wengine bali nikimzungumzia Diamond Platnumz na Harmonize. Kumbuka kwamba kuna vita yao binafsi ambayo huwa inaendelea siku hadi siku, japokuwa wameondoa zile quarrels za ugomvi mkubwa ambao ulikuwepo kipindi cha nyuma, lakini right now kumekuwa kuna zile underground wars ambazo wanakuwa wanapigana nazo kadri ya siku hadi siku. So na hii ni issue ambayo imekuwepo ikibishana sana kwenye issue za numbers. Tunaona kwamba Harmonize kuna wakati anakuwa namba moja, kuna wakati pia Diamond Platnumz anakuwa namba moja. So ule ushindani wao bwana wanazidi kuwafanya kila mmoja aweze kutamba pande zake na mwingine aweze kujikuta kwamba pande za mwenzie basi hawezi kutamba kwa namna moja nyingine. Kitu ambacho kimeweza kutokea bwana, for the first time tuliweza kuona Diamond Platnumz ameweza kuposti chat ambayo yeye akiwa anaongoza namba moja, lakini pia na wasanii wengine kutoka record label ya nyumbani, nikizungumzia Wasafi wakiwepo pale kama Zuchu, akiwepo Mbosso Khan, ambao hawa walikuwepo kwenye list, lakini pia wa mwisho pale alikuwepo ni Harmonize katika hiyo list ya ambayo aliweza kuiposti ya watu watano. Lakini mwisho wa siku bwana, kilichotokea ni baada tu ya caption aliyokuwa ameiandika kwamba baba na wanae, na hizi ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekuwa kikihate kwa kipindi cha muda mrefu sana, kuweza kuonekana kwamba kwa nini kila siku Diamond Platnumz amekuwa akijivunia zaidi kwamba yeye ni mtoto wake, while kwamba alitoa pesa nyingi sana kuweza kutoka kwenye hiyo record label na kuhakikisha kwamba kila kitu anakifuta ili yeye mwenyewe azidi kuendelea na maisha zake na mitikasi yake kama kawaida. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni wakati wako wa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho unakipenda. Hii bwana iliweza kumfanya pia Harmonize kuweza kunyanyuka na kuweza kutoa pondo zito zaidi ambalo of course limeweza kuwashushua watu wengi sana baada ya kuweza kuachia chats zake ambazo ameonekana anaongoza. Lakini kwa siku ya leo pia ameweza kufanya jambo zito zaidi baada ya kuposti charts ambazo zimeweza kuonesha kwamba yeye ndiye anayeongoza pale, lakini Diamond Platnumz pia hayupo katika ile list ya kwamba yeye ndo anaongoza. Na hizi ni charts ambazo zimeweza kuonesha kwamba mostly searched weekly artist, yani kwamba ni zile charts ambazo zinaonyesha kwamba msanii ambaye ametafutwa zaidi kwa wiki zima ambalo tupo hapa kuanzia siku kama tarehe 28 hivi mpaka leo tarehe 10 au so bana. So ni kama siku 7 fulani hivi ambazo zipo hapa. Ndo Harmonize ameweza kuonekana kwamba ni most searched artist ambaye ametafutwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikimaanisha kwamba ametoa nyimbo nyingi sana, lakini hapo hapo akaweza kuachia ujumbe kwamba daddy where you are, akimponda Diamond Platnumz hapa anajiita ni baba katika Faza generation hii ambayo ameweza kuwaibua wasanii hao. Lakini pia kuishia hapo kwamba baba yuko wapi, lakini pia akaweza kumpa pondo kwamba yeye ndiye ambaye anafanya vizuri kwenye hili week, lakini bado hajaweza kuachia hata ngoma mpya yoyote, lakini akaweka dedication ya kwamba Ibra ndiye ajitahidi right now kuweza kurun the street, kwa sababu yeye anapokuja basi atahakikisha kwamba ana zika kila mmoja ambaye yupo katika listi ile. So hii kitu bwana imeweza kuonekana kwamba kuna majibizano mazito sana na ushindani mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize ambao wanazidi kuendelea, na huu umekuwa ni chachu kubwa ya kuendelea kufanya game izidi ku rise up. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoka kufocus kwenye eneo la soko la ndani na kuanza kufocus katika eneo la soko la nje baada tu ya kuachia ngoma yake Komasava ambayo ina ukubwa mkubwa sana na kuweza kutegemea pia kuweza kupata remix na wasanii wakubwa kama Jason Derulo ambao wanafanya vizuri. So hii kitu inaonyesha dhahiri shari kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo game inazidi kukua. So ushindani kama huu ambao umebase katika fact utaendelea kufanya game izidi kuexcel siku hadi siku na kufikia katika level ambazo wapo Nigeria, naweza kusema nchi za magharibi, South Africa na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho unakihitaji. So kitu ambacho of course kimekuja ku blow up zaidi bwana ni baada tu ya hii vita kali ambayo inazidi kwenda ya kurushiana maneno baina ya Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sababu wanazidi kuifanya game izidi kupamba moto kwa namna moja nyingine, lakini pia kuendelea kutengeneza mazingira ya attention zaidi na trending ambazo zinakuwa ni nzuri, kwa sababu pindi ambapo wanazidi kujibizana, basi mashabiki Wengi wanakuwa wanatoa attention kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaendelea kuensure kwamba wanaenda kuwafanya wawepo active, kwa sababu wanazidi kuwazungumzia katika midomo yao, na hii inawapa urahisi pia hata artist pindi ambapo wanakuwa na drop out hits, basi zinakuwa zinapokelewa katika ukubwa ambao unakuwa ni kubwa sana, na kuhakikisha kwamba katika digital platform zinakuwa zinafanya vizuri sana katika digital platform kama YouTube, Deezer, Audiomack, Spotify au Subana na sehemu zingine zingine ambazo huku wamekuwa wakizitumia pia kuweza kuuzia miziki yao na kupata faida ambazo ni kubwa sana. So huu ushindani baina yao hawa making wawili ambao wamekuwa wakiendelea kugombaniana ku stay at the peak umekuwa na positive impact kwa namna moja nyingine katika industry ambao of course inazidi kuleta chachu ya utofauti zaidi na kuleta pia mtamanio tofauti wa haswa mashabiki kuweza kuona kwamba vitu vinazidi kwenda katika ile hali ambayo imekuwa imenyoka, kwa sababu Harmonize amezidi kutuna kuweza kuonesha ukubwa wake, lakini pia Diamond Platnumz pia anaonesha ukubwa wake kwamba yeye ni faza ambaye ameweza kumtoa Harmonize, lakini pia kuweza kutoa wasanii wengine kama Zuchu, Mbosso Khan, tunamwona Lavalava ambao of course wanazidi kufanya vizuri katika industry, lakini pia right now tunamwona pia D-Voice, lakini pia kwa upande Harmonize anaonyesha ukubwa wake kwa sababu pia ameweza kufanikiwa kuweza kumtoa msanii kama Ibra ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia record label yake pia inaonekana inazidi kufanya vizuri kutokana na management ambayo yuko nayo ambayo of course ipo under Popa au sio bana, ambaye anaenda kuhakikisha kwamba kila kitu na michongo yote basi inazidi kunyooka katika mstari ambao unakuwa uko sahihi kwa namna moja nyingine. So hii vita inazidi kuongeza impact ambayo ni kubwa sana katika game, lakini pia kuendelea kuwafanya pia wao wenyewe wazidi kuonekana wako active, lakini pia popularity ya watu inazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu watu wanakuwa wanahitaji kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti na kuweza kujua namna ambavyo game inazidi kurun kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho unakuwa unakihitaji.